Kuna wale wenzangu na mimi ambao mwaka jana mlikuwa mnasema ikifika mwakani naanza kufanya plani moja mbili tatu, naanza hiki na hiki. Okay, tushaanza Januari na tunakimbilia hapa, inaenda mbio mbio. Au ndo niwaache kwanza mkimbizane na mambo ya shule na ada na baadhi ya kodi mnazozifanya? Nikupitishe tu, usisahau huwa hipo hivi, plani ulizozipanga usipozifanyia kazi kwa wakati, ubongo wa mwanadamu hautakagi shida kabisa, yani hautaki kujikalaishe. The more unapodelay kufanya ndio unakuambia achana nayo, angalia kitu kingine cha kufanya. Utaacha yale malengo ya msingi uliowawaza kwa uchungu, uliowawaza kwa hamu kubwa kuyatimiza, utaanza kufanya vitu vyepesi na utaenda mpaka utaahirisha, utafanya vitu vingine. Walio wengi, asilimia zinaonyesha kwamba yale malengo aliyopanga akifika wakati wa kuyatekeleza anadelay kuyafanya na anajikuta anabadilisha yale malengo, hayafanyi yale, anafanya vitu vingine. Hali kadhalika hata wewe kama hujaanza kufanya, na kushauri uchukue hatua uanze kufanya. Anza hata kwa process ndogo ndogo, anza kuchukua hatua ndogo ndogo. Usipoanza kufanya, yaani utayasahau na mwaka utakata, utasema nitavuka nao malengo ya mwaka huu, mwakani nitaanza kuyafanya. Lakini nachokushauri, anza unachokiwaza na kufikiria kukifanya kwa wakati huo, fanya kama una muda, kama ni inawezekana fanya, usingoje sijui mpaka baadaye utafanya. Bongo utakwambia achana nacho, eh? Utaanza kuahirisha, mbona vitu vingine huahirishaji? Plani za mademu moto. Kameramani vipi?